La dada yetu Siwa Kikala hapa kwa kaka yake Dulla Makabila, msanii wa muziki wa Singeli. Tunashukuru kuona kwa mara nyingine tena dada yetu kaolewa, na kama mnavyoona amependeza yeye pamoja na shemeji. So tuna mawili matatu ya kuzungumza naye. Dada Siwa, hongera sana.
Asante. Kwanza bado sijaolewa, huku kuchumbiwa tu.
Umechumbiwa bado?
Nimechumbiwa. Yaani hii ni aina fulani ya kuchumbiwa na Wapemba, hasa watu shombe shombe.
Ndio.
Kwa hiyo yani huu ni uchumba tu kwanza. Asante sana.
Watu wanajua leo wanadai kwamba umewekewa mahari. Wewe unasema kwamba umechumbiwa. Labda hii kwa wengine italeta watashindwa kuelewa. Imekuwaje uchumba umekuwa na mahari?
Mahari, yani baada ya uchumba afu ndio nakuja mahari. Kwa hiyo sasa leo ndo nimelipiwa mahari baada ya kuchumbiwa. Kwa hiyo mimi ni mchumba wa mtu niliyolipiwa mahari. Yaani tukienda labda maana kuna kidini na katika hali ya kawaida kuna kimila, ina maana kimila tayari mimi ni mtu wa mtu.
Sawa.
Yani kama mke. Tunasubiria tarehe 28 tu tudhihirishe tu.
Okay. Hivi wamesema tarehe 28 ya mwezi gani?
Na
Mwezi huu wa 8, tarehe 28 ndoa, tarehe 29 ndio ukumbini.
na tumeona baadhi ya mahari ambazo zimefika hapa. Kwa haraka haraka imetumia kama kiasi gani?
Sasa mimi ndio niloleta. Huyu baba mwenyewe ndo anajua gharama zake, ataelezea mwenyewe alivyohangaika.
Ehe, huyu. Okay. Eh.
Mimi nimeletewa, nimepokea, kwa hiyo baadaye vizuri ndo atapiga mahesabu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo baba yupo huyu atatoa mahesabu zaidi, yeye ndo ataelezea zaidi katumia shilingi ngapi.
Mm.
Okay, kabla hatujaenda kwa shemeji, labda tuulize sana kwako. Clip zako zimeanza kusambaa mitandaoni sasa hivi na comment za watu zimeanza kuwa nyingi.
Ndio.
Miongoni mwa comment ambazo nimeona ni za Siwa kaolewa tena, ana nyota huyo mama, mbona anaolewa kila siku na nini? Hizi kwako pia nadhani huwa unakutana nazo hata kwenye show zako.
Nyingi sana, nyingi sana.
Kuna namna huwa zinakukata?
Haziwezi kunikata. Sio hizo tu, hata baadhi ya wasanii ambao tuko nao wenzangu, baadhi ya watu wangu wengine wa karibu.
Mm.
Kuna mtu wako wa karibu lakini anakuona kama he, huyu kila siku yeye tu, yani anaweka choyo.
Mm. Mm.
Lakini nawaambia wanajisumbua. Mimi riziki ananipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka itakuwa, hujataka itakuwa, umekuja itakuwa, ndoa usipokuja itakuwa, na ninaolewa. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na Mungu atuweke tu uzima. Jambo litakuwa Mwenyezi Mungu alivyotukadiria.
Sawa sawa.
Okay. Siwa, hongera.
Asante.
Kuna interviews ambazo ulifanya na ukasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo ulishindwana na baadhi ya wanaume ambao walipita ni ratiba zako na aina ya maisha ambayo uko nayo sasa hivi, na ndio maana umeamua kumchukua mtu ambaye uko katika career moja, kwamba wewe ni msanii lakini yeye anafanya kazi ya kama DOP, cameraman na vingine.
Ndio hivyo. Na ndio ukweli, ndio uko hivyo. Kwa sababu yeye ambaye nimemchukua na yeye kazi anaijua, kwa hiyo tutagombana kwa mengine, lakini sio kwa sababu ya kuchelewa kurudi kazini. Sababu anajua kazi jinsi zilivyo. Na kwa kifupi tu, tuna TV yetu tumefungua, sio TV, na tunaiombea Mwenyezi Mungu ipande zaidi. Makofi jamani, nimefanya kitu kikubwa hata kunipiga makofi ndugu zangu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutakuwa tunarusha kazi zetu. Tutaachia short film, tumesha shoot, baba mwenyewe ndo kashiriki kwenye hiyo kazi. Tutaachia pia kazi yangu inaitwa Amina Vikoba. Amina Vikoba wengi wanajua ndio jina langu, hapana, ni jina la kazi yangu. Na ni kazi ya muda mrefu, mtamuona Dulla wa zamani na wa sasa hivi. Nitaiachia hiyo kazi YouTube. Kwa hiyo ni kazi tunafanya na tunashirikiana kwa pamoja. Sisi ofisi yetu hiyo moja, mimi na mume wangu. Kwa hiyo sijui kitatugombanisha nini, labda ibilisi aingie kati.
Okay.
Ila kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Tuko sawa.
Sawa sawa Siwa. Okay, ibilisi aingie kati. Moja ya kitu ambacho nimekiona sasa hivi ghafla baada ya stori zako kuvuma kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kuna watu wanasema kwamba Siwa ni mbabe, hapendi kushindwa na kwa nini anakuwa hivyo? Sasa huyu mume wake mbona anaonekana kama ni mstaarabu hivi, itakuwaje? Kuna kauli kama hizo nimeziona sana sasa hivi. Vipi, unawaambiaje hawa?
Mimi kwanza sio mbabe, mimi nina misimamo yangu tu. Na mume wangu ameshaijua misimamo yangu kwa sasa kwamba huyu mwanamke yukoje, sababu sijaanza naye jana wala juzi. Mkianza miezi kadhaa mkiwa pamoja, unamjua mwenzako yukoje. Tumeanza kujuana kwa sasa. Mimi nimeanza kumjua na yeye ameanza kunifahamu. Naomba Mungu tuendelee kujuana zaidi na tuendelee kuishi. Jamani, hii ya mwisho. Ndio maana natumia gharama kubwa. Yaani tunapambana sana. Yeye pia huwa anahangaika, anapambana na gharama kubwa kwa sababu hii ndio ndoa yetu ya mwisho jamani, tunasherehekea.
Okay.
Mungu atusaidie kwa kweli, tudumu.
Okay, Siwa, unatajwa kwamba ni mtu wa dini sana. Kwenye hilo nasikia uko vizuri sana.
Ndio.
Ni mtu wa kwenda kwenye swala na nini, uko vizuri sana katika hilo.
Ndio.
Lakini moja ya kitu ambacho nimemsikia hata mdogo wako Dulla akisema kwamba anasema nyie ni familia ya kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika. Sijajua hii imekaa vipi kwa upande wako. Labda tugusie hapo.
Hasa Dulla si maneno yake tu, Dulla sio maneno yake, saa nyingine akishashiba anaongea tu, lakini kiukweli hamna mtu anayependa sifa ya kuachika. Kila mtu anapenda akishaolewa akae atulie na mume wake wazikane. Kwa hiyo inshallah, kwa huyu naomba Mwenyezi Mungu tukae tuzikane inshallah.
Sawa, mi swali langu moja, nataka kujua maswali mawili.
Cha kwanza nataka kujua ni yupi ambaye alimwanza mwenzake mahusiano?
Kwenye mahusiano.
Ndio
Jamani baba, mimi nitakosa kumwanza kweli? Eti nilikuanza ulinianza?
Unakumbuka?
Bwana kiukweli alinianza. Ya kwanza inapendeza.
alikuanza. Ehe.
Unajua sisi wanawake tumeumbwa kuanzwa.
Eh, ndio.
Inapendeza zaidi alinianza.
Swali langu kama kakuanza, nataka nikuulize, umetoka katika ndoa ambayo haina muda mrefu, na mara nyingi mwanamke ambaye amepitia katika ndoa mbalimbali anakuwaga ni kama wanaita trauma,
Trauma ndo nani?
kuna vitu waga ana mawazo
Anakuwa kana mawazo.
English.
Yes.
anavyogopa, umeelewa? Sasa ni vipi alikushawishi kukubali tena kuingia kwenye mahusiano na hatimaye sasa hivi tena unakubali kuja kwenye Kadamnasi na kusema unaolewa naye?
Kwanza mimi sinaga ugonjwa wa trauma. Si ndio trauma, si ndio trauma. Huo ugonjwa mimi sinaga. Umenipitia mbali. Wallahi na hapo. Sinaga mawazo. Yaani kishaachana na mtu tumeachana. Maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Hata nyinyi nawafundisha msiwe na mawazo. Mtu akikuacha achana naye, angalau maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hakunikuta na mawazo yoyote. Yaani yule ambaye nimeachana naye nilikuwa nishamfuta. Yeye kaja nikamjaza, kajaa tele. Yaani sasa hizi kajaa kana kwamba ule moyo haujawahi kukaa mwanamume mwingine yote. Yuko mwenyewe tu ametulia.
Okay. Sawa sawa. Kabla hatujaenda kwa shemeji nataka nikuulize swali moja alafu nitahamia kwa mumeo. Swali langu ni kwamba hivi umekuwa ukipitia hali gani kipindi umepata mume mwingine na unataka kwenda kuambia Dulla Makabila na familia yako kwamba nimepata mwanaume mwingine nataka aje atie mahari?
Sina hali yoyote nayopitia, ni kwamba nimebadilisha, mwingine ndio huyu jamani, kaja yule tumeshindwana, kwa hiyo ndugu zangu mpokee. Sina hali yoyote, yani kwamba unaona kama ugumu, labda mimi nitaona ugumu kuambia. Hapana, tumebadilisha, tumebadilisha. Yule hayupo hayupo, yani huwezi kuforce vitu. Na vikisha vimeisha jamani. Yaani mapenzi ndivyo alivyo. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa kwamba nina ndoa miaka 22, lakini miaka 22 yote mateso. Sijawahi kuteseka na sipendi mateso. Kwa hiyo ukiona mateso yamezidi tunaachana na hiyo ndoa, tunaangalia vitu vingine.
Okay.
Okay.
Siwa, nataka kujua kwamba wewe ndio unaacha au wewe unaachwa?
Kuna sehemu tunaachana, kuna sehemu naachwa, kuna sehemu naachaga. Yaani kuna wengine niliwaacha, kuna wengine tuliachana, kuna wengine pia mimi pia naachaga vile vile. Kwa hiyo inategemea.
Sawa sawa.
Subiri nimalizie hapa.
Shemeji hongera sana.
Sio moja kati ya kauli zako ambazo umezungumza nje, ulisema ndoa ni baraka, wanawake wasiende kuvunja nazi.
Sana alhamdulillah.
Siwa kwenye maisha yako ya nyuma labda haujaita kwenda kwa mganga kidogo ili upate mwanaume akuoe?
Mimi naenda kwa ustazi kuombewa dua.
Okay.
Na ukiombewa dua basi inshallah Mwenyezi Mungu anakupa, anakukadiria.
Mm.
Kwa sababu wewe unaenda kuomba unataka unavyotaka wewe, lakini ukiomba Mwenyezi Mungu anakukadiria.
Ndio.
Mimi leo sikutegemea kama nitapewa adhabu, sija kuvaa dhahabu kusema kweli ndugu zangu.
Mm. Mm.
Toka nizaliwe dhahabu sijawahi kuivaa.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume kanipa dhahabu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kaleta mahari, namshukuru Allah. Mwenyezi Mungu amzidishie kwa kila laheri.
Sawa sawa.
Unawashauri vipi mabinti ambao wanaenda kuvunja nazi labda kwa waganga ili wapate wanaume wa kuoa, ikiwa kama ni moja wa watu ambao wamezungumza kauli hizo, la kuwashauri mabinti siku ya leo?
Msivunje nasi. Omba dua kwa Mwenyezi Mungu. Allah atakupa mume wako.
Okay.
Na haina nafasi, yani hiyo haina kuchelewa, haina kuwahi. Mume wako akishafika muda wake, inshallah litakuwa.
Mm.
Sawa sawa.
Sawa.
Tunaenda kwa shemeji alafu tutarudi tena kwa nani.
Dadaye. Okay, sawa. Okay.
Shemeji, hongera sana.
Asante.
Nina maswali matatu kwako ya haraka haraka na nitauliza moja baada ya lingine.
Jamani msimuonee baba jamani.
Swali langu la kwanza ni kwamba mahari kiasi gani umetoa ili kumuoa Siwa?
Total vitu vyote milioni 14.
Milioni 14, vitu vyote, hiyo ndio mahari, si ndio? Okay, swali langu la pili, pete uliomvisha Siwa ina thamani ya kiasi gani? Ina thamani ya shilingi ngapi?
1,500,000.
1,500,000. Unaweza kujua ina aina gani ya madini?
Ni dhahabu tu.
Ni dhahabu tu.
Okay.
Okay, swali langu la tatu. Kwenye mitandao tayari nimeanza kuona comment baada ya clip kadhaa kwenda viral, baada ya yeye kukupokea ulivyoingia, kuna watu wameanza kudai kwamba mbona kijana mwenyewe anaonekana kama mdogo hivi, kama Siwa mkubwa sana kwake. Hii wewe kuna namna ulifikiria kabla hujamchumbia au kuna pia uliwahi kukutana na hili kwenye familia yako kwamba mbona kama huyu unaitaka kwenda kumuoa ni mtu fulani hivi?
Mimi ni Muislamu na nimesoma dini. Kwa hiyo ukiwa nikizungumzia kama mimi ni Muislamu na nimesoma dini utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hivi vitu vipo hata kwenye dini, hivi vitu vipo.
Mm.
Si wa kwanza mimi.
Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa na wewe tia maji, na wanasemaga hivyo. Huyu Siwa kaachana na wanaume kadhaa, na sababu za kuachana nao zingine unazijua au zingine huzijui, lakini nataka kujua umejipangaje kwamba tusije kuingia kwenye skendo baada ya miezi miwili kuwa na mimi nimeachana naye, na bahati mbaya amefungua kampuni pamoja, akasema yasije kutokea mambo ya kugawana mahali na nini. Umejipangaje?
Kitu ambacho kipo, Mimi pia nafanya vitu ambavyo anafanya. Mimi nafanya vitu ambavyo anafanya. Kwa hiyo haijanipa ugumu wa kuishi na mtu kama yeye.
Sawa.
Nimechukua hayo ambayo yamepita, nimejua nitayafanyaje kazi na nimejua nitaishi nayo vipi. Kwa hiyo sijui, labda kwa kudra za Mungu huko mbele.
Sawa sawa. Okay.
Okay, sawa.
Na samani swali moja afu utauliza Brian. Wakati mnavishana pete pale, naona mmepiga magoti nyinyi wote. Tunazoea watu wakitaka kuvishana pete labda mwanaume ndo anapiga magoti peke yake, mwanamke labda hivyo, lakini nyinyi wote mmepiga. Hilo ni kwamba mmekubaliana, maana tumeona mmenongonezana pale kabla mjavishana pete. Mmekubaliana tupige sisi wote au imekuwa?
Sisi hata nyumbani tukitaka kulala lazima tuswali. Kwa hiyo hata hili ni swala ambalo lipo kwenye akili yetu.
Okay. Sawa sawa. Vizuri sana. Nimeona comment nyingine sasa hivi wanakufahamisha na kiredio. Nilikuwa nataka kujua sababu ya hilo, lakini kingine nataka unitajie sifa 5 bora za Siwa ambazo zilikuvutia wewe kumteua leo umpigie magoti kama hivyo na kumvalisha pete.
Hiyo swala la kufananishwa na kiredio mimi sijui. Ndio nasikia hapa. Lakini sifa ya kwanza ni mke bora kwangu na nampenda. Sifa ya pili ni mwanamke pia mwenye huruma, tofauti na hivyo mtu anavyofikiria, anavyomuona. Lakini ni mtu ambaye unaweza ukakaa naye ukashauriana naye vitu vya msingi na mkaongea mkapanga na vitu vikaenda. Lakini ni mtu ambaye mwenye upendo, huwa hachagui wala habagui, haangalii hiki wala hiki. Mimi kiukweli napenda hivyo vitu.
Sawa sawa.
Na ndo mara yako ya kwanza kuoa.
Hii ndo ndoa yangu ya kwanza.
Ya kwanza eh? Hongera sana.
Una watoto au huna?
Asante. Sina.
Watoto vipi? Huna watoto?
Hata mtoto mmoja huna?
Bahati mbaya.
Tampa watatu.
Okay. Siwa ni mtu wa mitandao, na tunaona mara ya kwanza ambapo ameolewa, aliweka mahusiano yake public. Umejiandaje kupokea lawama kwenye mitandao ya kijamii? Unapenda ingie kwenye mitandao ya kijamii au kuna namna mmezungumza kwamba ishie huku huku ambapo watu wanaona na isiende kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ni mtu ambaye pia sipendi sana hayo mambo, yeye mwenyewe ananijua.
Okay.
Kwa hiyo hata hivi pia ni sehemu ya kujikaza kwangu mpaka kumaliza hiki kitu. Ni sehemu mpya kwangu. Niseme hivyo.
Sawa sawa. Mi nirudi tena kwa Dasiwa. Dasiwa, mmeo umemzidi miaka mingapi?
Wewe sasa tena nitafutie kadi la kliniki au baba. Ni kawaida, afu nikwambie kitu. Ndio maana ukasema kasoma dini. Swala la kuzidiana miaka jamani kitu cha kawaida kwa sababu hata Mtume alioa mke mkubwa. Tena ndio mke wake bora Bibi Aisha alikuwa mkubwa. Kwa hiyo ni kawaida. Ni miaka sio mingi, sio chochote, kawaida tu. Na tunapendana, tunaelewana wenyewe.
Pale alisema sitaki umuite huyu mume wangu. Alikuwa anamaanisha nini?
Sinamtania, nikamwambia huyu ndio mume wako. Kwa hiyo akasema mimi sio mume bwana. Tunatania na yeye.
Kwa sasa hivi mahari ni hakuna deni.
Okay.
Deni hata kama kibaki si jambo ambalo la familia. Deni ni kibaki jambo la familia, lakini tutalipana. Mahari kutoa yote ni dharau. Mali ya Kiislamu lazima utoe kidogo, bakishe bakishe kidogo.
Okay, lakini Siwa, watu wanauliza kwamba kwa nini umeamua kufanyia hili jambo kwenye nyumba ya mdogo wako Dulla Makabila?
Sawa sawa.
Dula ni kakaangu jamani. Nyinyi mmemwona kama hivyo lakini ni kakaangu. Kwa hiyo kwa sababu kwa kumpa ukaka zaidi na ajione kama amekua.
Kweli.
Ndio maana nimekuja kufanyia hapa kwake.
Sawa sawa. Umesema kwamba ndio mara yako ya kwanza unaenda kuvaa pure gold.
Kweli ni kweli. Sema siala hiyo ni kweli ndio ananivesha huyo mume wangu.
Original.
OG.
Si wanakumbuka kuna kipindi cha kutuambia huyu katoka South Africa huyu kaniletea vitu original, unakumbuka?
Mambo ashapitaga bana, mambo ya kunigombanisha hapo kuna kwa zangu. Mambo ashapitaga.
Basi basi basi
Haya mama mzazi.
Basi sawa, sisi tuwatakie ndoa njema.
basi la mwisho. La mwisho.
Wakwe zangu hao.
Sawa sawa.